Suala lakini nataka ufahamu kwa darasa tulilopita nyuma na kuhusu kumuona Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kuna makundi mawili.
Naam.
Kundi moja lasema Mungu ataonekana.
Naam.
Kundi la pili wanasema Mungu haliwezi jicho kudiriki kumuona.
Naam.
Sasa na kila kundi lina hoja zake na yaknia yake.
Naam.
Sasa mimi nimebaki katikati, huku siko na huku siko. Sasa nataka nipate ufahamu kwa aya hii. Mungu pale aliposema faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan. Sasa vipi hapa huyu mtu tutakutana naye Mungu kivipi?
Kwa nini hii liqa? Wajua sisi tunazungumza mara nyingi, hawa ndugu zetu wanajenga hoja zao kwenye ayati mutashabihat. Maalim Suleiman, nafahamu ndugu zetu hawa wanajenga hoja zao kwenye ayati mutashabihat. Kuna ayat muhkamat na ayat mutashabihat, na aqida haijengwi kwenye ayat mutashabihat. Aqida inajengwa kwenye ayat muhkamat. Sasa liqa, hii liqa ina maana mbili, kuna liqa maanawi na kuna liqa hissi. Na aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote mwenye kutaka kuonana na Mola wake, falyamal amalan salihan, afanye mambo mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na atahadhari kumshirikisha Mola wake kwa kumwabudu kitu kingine. Fala yushrik biibadati rabbih ahada, asije kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu kingine. Hapa ukifanya hivyo, haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mazali maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili uje uonane naye. Ukitaka kuonana na Mwenyezi Mungu ununue, sio bure. Pepo ununue, sio bure. Pepo ni ya nani? Na wewe ni wa nani? Wewe una uwezo wa kujenga pepo wewe?
Sina uwezo.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anakuambia ununue
Yangu
kwa kitu chake yeye mwenyewe. Faman kana yarju liqaa rabbi, ukitaka kuonana na Mola wako. Sasa hii kuonana kuna namna mbili, kuna maanawi na hisi. Sasa hii liqa ya Allah ni liqa maanawi, sio hisi. Mfano wewe nakwambia Sheikh Abdallah, nakuomba leo unifanyie kitu fulani. Ushafahamu? Chukua gari yangu hii, peleke garage, ushughulikie ile, ikiwa siku moja siku mbili, utaniona mimi au nitakuona. Hapo utafahamu vipi? Wewe utakwenda utahangaika na ile kazi, kuifanya ile kazi na nini, ha? Kwa juhudi, kwa nia safi, kwa sababu wewe unanijua mimi jinsi nilivyo. Mathalan, ngoja mambo ya kulipa mbali, utaniona au nitakuona baada ya hii kazi. Sasa hapa unafahamu nini?
Katika akili yangu itanilipa chochote.
Sio ukishaifanya hii kazi nije nikuona hivi halafu tunaagana. Sheikh Rashid.
Sasa ndio maana hapa nikataka
Sasa liqa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakulipa pepo, sio liqa ya kumuona Allah kwa jicho. Hii ni kitu haingia hata akilini.
Naam.
Haingii hata akilini. Wewe Mwenyezi Mungu akupa akili halafu muone Mwenyezi Mungu kwa jicho kweli? Kuna vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kuviona kwa jicho hata siku moja. Utamuona Mwenyezi Mungu wewe kwa jicho? Na wewe unasema kila wakati, unasema hata katika ibada yako takbir la haramu unaingia Allahu Akbar. Nini maana ya Allahu Akbar? Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Ukubwa wa Mwenyezi Mungu kweli, wewe akili yako kweli itakubali kama utakwenda kumuona kwa jicho? Na kuna ushahidi gani katika Qur'an? Ushahidi kama huu, aya hii inasema faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan. Liqaa sio kwanza kumuona kwa jicho bwana, haina maana hiyo hata siku moja, wala haingii hata ikiwa ila haingii kabisa. Au wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, unakwenda kutoa hoja kwamba wewe utamkuta wujuhun. Wewe nani anaona kwa uso? Fumba macho halafu uone kama utaona kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun, nyuso siku hizo, wujuhun yawmaidhin nadhira, wujuhun yawmaidhin nadhira, nyuso siku hizo, siku ya Kiyama au katika pepo kama wanavyosema nadhira, wanafasiri kwamba itamuona Mwenyezi Mungu kwa jicho. Wewe tazama, wewe timia kwanza hii lugha tu, usiende mbali. Mwenyezi Mungu hakusema uyunun yawmaidhin nadhira, kwa sababu kitu kinachoona ni jicho, sio uso. Jaribu wewe fumba uso halafu nikupe ishara hapa nafanya nini, utaniona. Lakini Mwenyezi Mungu kasema ujuhun, nyuso. Na maana mtu kwa lugha ya Kiarabu ukimtaja uso basi ni mwili mzima. Ujuhun, nyuso, yaumaidhin, siku hiyo, nadhira, ni mwenye kungojea rehma, malipo ya kwenda peponi. Ujuhun maana yake tazama hiyo ujuhun yaumaidhin nadhira, ay muntadhira, ni mwenye kungojea, sio kuona kwa jicho shekhe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kashakataa la tudrikuhu al-absar. Hii aya muhkima, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Na aya hii mutashabihat katika sura al-Qiyama. Ukisema tu katika sura al-Qiyama kwamba jicho ndio itakayokumuona, tayari ishapingana na aya la tudrikuhu al-absar wa huwa al-latif. Utapata tabu sana wewe kuhangaika kutaka kuunganisha aya hii na hii.